Ebana, kumekuwa na taharuki katika mitandao ya kijamii ambako mwanadada Muna Love kupitia ukurasa wake wa Instagram basi amechafua hali ya hewa na kuandika baadhi ya maneno ambayo Wakristo wamemjia juu katika comment. Baadhi ya Wakristo wamekuja juu kwa sababu ya picha alizoziposti katika ukurasa wake wa Instagram, na baadaye hapo basi maneno aliyoandika pia yalihusisha sana sana hasa dini za Kikristo. Basi katika ukurasa wake wa Instagram kile alichokiandika mwanadada huyu, mimi ndicho nitakachoenda kukwambia kwa sababu ndicho kilichosababisha taharuki katika mitandao ya kijamii. Ebana, aliandika maneno haya: Mfalme Daudi si alimchezea Yesu mpaka nguo zikaanguka, yangu inakuja. Akaweka emoji za kucheka na baadaye hapo akaweka emoji ya love ambayo ni nyeusi. Yani nitakata uno moja hivi la shukrani mpaka mbingu zitafunguka na kunishushia baraka zingine. Anamaanisha kwamba atakata uno, yani atacheza mauno ili mbingu zimshushie baraka, alafu majaji wa mbinguni mtaamua. Yani anamaanisha kwamba majaji wa mbinguni ndio watakaoamua, je, alivyocheza yeye amepatia au amekosea, na mimi nitasimama kwenye imani yangu. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.